Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu tuwe pamoja tujifunze mambo mengi sana, siri za Mungu, ukweli juu ya Mungu. Amen. Siri za Mungu. Unaposoma Biblia kuna vitu vimefichwa, lazima uvijue. Hutavijua kwa kutumia akili zako mpaka umpate mtu aliyechaguliwa maalum kujua hivyo vitu. Amen. Na mtu huyo ni mteule. Amen. Ni wateule. Amen. Siri ya Mungu, siri ya Bwana iko kwa mchao, naye atawajulisha agano lake. Amen. Kwa siri za Mungu ziko kwa wanaomtafuta Mungu. Wale wabishi wabishi wanakaga na ubishi ubishi, wajuaji sana, watabaki hivyo hivyo. Amen. Leo nataka nikueleze kuhusu vizazi, sawa? Kuhusu vizazi na juu ya ujumbe wa Mungu unavyorudi mara kwa mara katika kila kizazi. Amen. Sisi tunasema kizazi au karne ni miaka 100 sisi binadamu. Lakini kwa Mungu kizazi kinahesabika katika miaka 2000. Yaani kizazi cha kwanza kinasomeka kwa miaka 2000. Yaani miaka 2000 ni kizazi kimoja kwa Mungu. Sisi tunahesabu miaka 100 ndio kizazi. Yaani wewe umezaliwa umefikisha miaka 90 100 ndio kizazi cha kwanza. Lakini kwa Mungu ni 2000. Amen. Amen. Sasa basi tuna vizazi vitatu. Hakuna kizazi cha nne. Amen. Sasa hivi kizazi cha kwanza ni cha kina Nuhu, sawa, kina Adamu. Amen. Kizazi cha pili ni kina Ibrahimu. Amen. Kizazi cha tatu ni cha Yesu, ndio kizazi chetu sisi. Sawa. Sawa. Sawa, kimwisho kizazi cha tatu. Amen. Hakuna kizazi cha nne, bali kuna kizazi ambacho kimeongezewa muda, kimepewa ofa. Amen. Kimepewa ofa. Sasa sisi ni kizazi cha tatu, lakini vile vile kiko kwenye ofa. Aliyezaliwa mwaka 2001 ndio huyo, ndio kizazi cha ofa. Amen. Na sisi tumezaliwa miaka ya nyuma, tumefika mpaka 2000, manake tumezaliwa kizazi cha tatu. Lakini tumekutana, tumefika mpaka kwenye ofa ya Mungu, lakini hatutaimaliza hiyo ofa. Amen. Umeona? Sasa angalia ujumbe wa mwisho wa dunia alipewa Enoki wa kwanza katika kizazi cha kwanza. Kizazi cha pili akapewa Danieli. Sawa. Huo ujumbe wa mwisho wa dunia huo kwa mafumbo mafumbo. Akaja tena kizazi cha tatu akapewa Yohana. Sawa. Hiyo unasoma Ufunuo wa Yohana. Sawa. Kizazi cha ofa ndio nimepewa mimi huo ujumbe kurudisha kwenu. Amen. Kwa hiyo kila kizazi Mungu anarudisha ule ujumbe kwa namna nyingine, kwa namna yake. Amen. Kwa namna yake. Wewe unasema manabii walikuwa zamani, ka hivyo hivyo. Amen. Wewe unataka kupotosha watu, endelea kupotosha watu. Endelea kujikusanyia sadaka. Msingi wa kanisa ni nabii. Nabii ndio msingi wa kanisa. Yesu ni nabii na kuhani mkuu. Ndio msingi wa kanisa. Kama hakuna nabii, basi hakuna kanisa. Nabii mmoja duniani anatosha kulijenga kanisa la Kristo. Sawa. Kwa hiyo kama hakuna nabii duniani, maana yake hakuna kanisa duniani. Sasa wewe kama mchungaji, endelea kupotosha watu hivyo hivyo, hukumu yako iko mbele. Amen. Kwa hiyo sisi ni kizazi cha tatu ambao tumekutana na ofa, na wale waliozaliwa 2001 wako wamezaliwa kizazi cha ofa. Amen. Sasa Yesu anaposema kizazi hiki hakitapita hata yote yatimie. Sawa. Maana yake kizazi cha tatu hakitapita, sawa, yatatimia.
Ambapo ni kizazi cha tatu ndio 2000. Kwa hiyo 3000 haitafika 2000 hii kabla yani katika 2000 na mia ngapi kabla 3000 haijafika. Yani 2000 na 2001, 2002, bado tunasoma ile ile 2000, ile ile 2000, ile ile 2000. Sawa. Hii 2000 hii haitaisha. Yani tutaingia kwenye 3000, kila kitu kitaisha. Amen. Bwana asifiwe. Nimekueleza mambo mengi, nimekueleza kwa kila namna, lakini wale wabishi wanaendelea kubisha. Amen. Wanaoelewa wanaendelea kuelewa. Amen. Amen. Sasa angalia, tumekueleza kwa Enoki, tumekueleza kwa Daniel, tumekueleza kwenye Ufunuo, bado tu hutaki kuamini. Kaa hivyo hivyo. Kuna watu wanang'ang'ania Yesu anakuja 2033. Tukwambia lete andiko, huna andiko. Lakini mimi nakueleza, nakupa na maandiko ambayo ni magumu kuyafungua, lakini alikuwa amefungwa. Lakini ninafungua, ambapo ukitafakari hilo andiko, ukisikiza kwa makini utaelewa. Shida ni ujuaji, kwamba unajua sana kuliko Mungu aliyefunga mafumbo na kuja kuyafungua kwa muda wake. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ndio maana kuna mtu alikuwa amecomment, sijui mchungaji gani amesema Yesu anakuja 2030. Na comment hapo ilikuwepo. Mimi nikauliza alete tu ile andiko ambayo nasema ni 2030. Basi ujumbe unadhibitishwa kwa maandiko. Amen. Tunasema ni ujumbe, tunadhibitishaje? Atuletee andiko. Mimi ujumbe nimekupa andiko kwa sababu wengi ni wagumu kuelewa, kwa sababu andiko hilo lilikuwa limefungwa vikali mno, kiakili za kawaida huwezi kujua. Lakini ukifikiria, ukitafakari, unakuja kukuta kwamba ni kweli ninavyokuelezea kuhusu hilo andiko na kulichambua. Kujua masaa ya kimungu, masaa ya kibinadamu, siku za Mungu, siku za kibinadamu, si hivyo. Ukisoma kitabu cha Enoki, kuna kipengele tunaendelea kusoma, kuna kipengele Enoki anaelezea jinsi mwezi na jua vinavyofanya kazi, yani jinsi vina operate, sawa, kwa muda ambapo vinafanya kazi, mwezi na jua jinsi vinavyofanya kazi. Miezi iko 12, si ndio? Jua liko moja, lakini jinsi wanavyofanya kazi, sawa. Anavyokueleza Enoki ndio zile zile hesabu ambazo nimekupa ya nyakati mbili na nusu wakati. Mahesabu ni yale yale ya kimungu, umeona, ambapo kibinadamu vinakuchanganya, umeona, yaani jinsi mwezi na jua vinavyozunguka, umeona. Yaani mwezi na jua kwenye mzunguko wake, nikwambia mzunguko, yani mwezi mmoja ni mwezi mmoja. Yaani unapoona tarehe 1 mpaka tarehe 30 ni mwezi mmoja. Lakini kwenye population, yani ile operation ya kufanya kazi ya kuzunguka, yani kumaliza mzunguko wa kwanza wa operation yao ni miaka 5, ambapo kwao ni mwaka huu mmoja, ambapo kwetu sisi ni miaka 5. Umeona? Yaani mwezi na jua wanazunguka ndani ya mwaka mmoja, sawa, ambapo kwetu sisi ni miaka 5. Amen. Ndio wanafanya mzunguko wao ili yani ile operation ile iende sawa, yani kisipungue kitu wala kisizidi kitu, yani mahesabu yaende sawa, ile operation yao wanavyogawanya. Siku nyingine usiku unakuwa mkubwa kuliko mchana, siku nyingine mchana unakuwa mkubwa kuliko usiku. Kuna siku inafika mpaka saa 1 giza haijaingia. Kuna siku inafika saa 12 giza limeshaingia. Yani hivyo, yani jinsi wanavyofanya kazi. Huyu anarudi huku, huyu anaenda huku ndani ya miaka 5. Amen. Ambao kule sawa na mwaka mmoja wanavyofanya kazi wenyewe. Amen. Mzungu anasema siku ziko 300, mwaka una siku 365. Enoki anakuambia mwaka una siku 364. Amen. Kwa tutaenda kusoma, tutaona jinsi mahesabu yanavyokwenda, jinsi inavyokwenda. Yaani ukisoma, nikusomea kama kusomea tu itakuchanganya. Labda nianze kukupa kipengele kimoja baada ya kingine, hesabu moja baada ya nyingine ili uweze kuelewa. Umeona? Kwa hiyo Enoki alikuwa anaona kabisa kwamba mzunguko wote unaofanyika, umeona? Huyu anaingia mwezi ukitoka huku unaenda huku, Ukitoka huku unageukia huku, ukitoka huku unapitia mlango huu, ukitoka huku unapitia njia hii. Yaani ndani ya ule mzunguko ule, ni miaka 5 ndio wanakuwa wamefanya kazi. Yaani wameshakamilisha shughuli zao, ambao kwetu sisi, yani kwa ni mwaka mmoja ambao kwetu sisi ni miaka 5. Umeona? Sasa haya mahesabu ya kimungu. Sasa wewe unakaa unabishabisha vitu gani? Yaani akili zako wewe na mahesabu yako wewe, unafanya sawa na ya Mungu. Mwanadamu ana mwisho wa maisha, ana miaka 60, miaka 90, miaka 1000, miaka 100, lakini kwa Mungu ni milele, haihesabiki miaka. Sasa unaweza ukalinganisha? Haulinganishi. Mahesabu ya kimwili tofauti na mahesabu ya kiroho, havilingani. Kwa Mungu anakufunulia siri, anakupa mahesabu, una calculate kwamba hiki kuku ni kuna hichi na huku iko hivi. Tukapewa jua, tukapewa mwezi ili kupata masaa na siku na wakati. Kwa ajili yetu sisi kupata siku, masaa na wakati. Lakini kule hakuna hivyo vitu. Lakini Mungu anatusaidia kwamba huku kwenu ikiwa hivi, kwangu mimi ni hivi. Basi hiyo imetosha Mungu kukusaidia kujua hivyo vitu. Amen. Basi asiwe kwa vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo huu ni wakati wa mwisho. Jifunze sana siri za Mungu na matendo makuu ya Mungu. Mungu anafunua siri zake wakati wa mwisho ili kuokoa watu, watu wajue, ha, kumbe hivi. Kuna mama alisema Yesu anakuja baada ya siku 10. Akasema Yesu anakuja baada ya siku 10. Mimi nikasema na mimi naongeza siku 10 nyingine. Yaani Yesu asipokuja baada ya hizo siku 10 naongeza siku 10 nyingine. Huyo Yesu labda atakuwa amechelewa aje. Na nikasema kabisa huko ni kutokuelewa. Yesu anapokuambia nakuja kesho, anazungumza hesabu za kimungu, hesabu za kiroho. Hazungumzi mambo ya kimwili. Hata ukisoma Biblia, Yesu alipokuwa anaongea na watu anaongea mara mbili. Wakati mwingine anaongea kimwili, wakati mwingine anaongea kiroho. Unaona amemkuta Msamaria kwenye kisima cha maji. Anamwambia naomba ninywe maji. Msamaria anasema toka lini Wayahudi wakachangamana, toka lini Wasamaria wakachangamana na Wayahudi? Akamwambia laiti ungejua unayeongea naye ni nani, basi ungeomba maji kwake, akupa maji ya uzima, hutasikia kiu tena. Anasema Msamaria anajibu kimwili, Yesu anaongea kiroho, yeye anajibu kimwili. Anasema kwa hiyo unataka kuniambia wewe, kwanza akamwambia utanipaje maji mimi wakati kwanza huna kata kuchotea maji, alafu na kisima ni kirefu. Akamwambia nitakupa maji haya ya uzima, maji ya uzima, hutasikia kiu nani. Akamwambia kwa hiyo ni mkuu kuliko baba yetu, babu yetu Yakobo aliyejenga hichi kisima. Umeelewa? Umeona tofauti? Unaona anachokiongea? Anaongea kiroho, yeye anajibu kimwili. Haelewi. Haya, tuje kwa Mafarisayo, kwa waandishi, kwa wazee. Anamwambia mimi namjua Ibrahimu, mimi nilikuwepo kabla ya Ibrahimu. Anaongea kimungu. Anasema wewe mtoto, wewe umezaliwa juzi pale kwa fundi seremala, tunakuona afu unatuambia unamjua Ibrahimu. Unaleta utani na sisi? Wakataka kumpiga akakimbia. Yaani hawaelewi. Kwa hiyo shukuru Mungu unapofunuliwa siri za Mungu na mambo magumu ambayo watambui kwamba wewe unapoona hivi, kwa Mungu kuna hivi. Amen. Kama vile unavyoona uchawi, wewe unapoona hivi basi watu wachawi wanafanya hivi. Lakini kwenye uchawi unaamini sana, lakini kwenye Mungu hutaki kuamini, umekazana kubisha bisha. Hiyo Biblia imeandikwa kwa kiasi. Mengi hayajaandikwa humo. Ndio maana nakwambia Biblia ingeandikwa vitu vyote vingeandikwa, isingetosha. Kwa ndio maana kuta neno moja linabeba vitu karibu 7 au 10. Amen. Kwa hiyo kama hutaki, kaa hivyo hivyo. Yesu anasema kizazi hiki hata kitapita hata yote yatimie. Mpaka leo Yesu, toka Yesu aseme hivyo mpaka leo alishakuja kunyakua kanisa. Toka ulivyosikia watu wa Yesu anawaambia watu nakuja kesho, nakuja kesho. Kama ni hesabu za kimwili, je, Yesu angekuwa ameshakuja? Yaani unashindwa tu hata kufikiria hapo. Yaani katika watu ambao ulisha kuwasikia wanasema Yesu anakuja kesho. Sawa. Sawa. Ni wangapi wamepita? Sawa.
Na muda gani umepita? Yaani unashindwa kuelewa kwamba hesabu ni Yesu anazungumza mambo ya kiroho. Na ndio tumekuja kukupa mahesabu, tumekuja kukupa mpaka mwaka. Danieli anaambiwa mambo haya ni wakati ya mwisho yafunge, usiandike. Nyakati mbili na nusu wakati. Ukitafsiri wewe kwamba nyakati mbili na nusu wakati ni miaka miwili na nusu, maana yake angekuwa ameshatokea. Yesu alishakuja na akaondoka ndani ya miaka miwili na nusu. Unarudi pale pale kwamba hiyo hesabu ni ya kimungu, sio ya kibinadamu. Lakini tutaichambua ili tuje tupate sisi hesabu yetu kibinadamu sasa inasemaje. Tuende nayo sawa. Amen. Masaa ya kimwili sio ya kibinadamu. Nuhu anaambiwa ingia ndani ya safina, baada ya siku 7 nitainyeshea mvua usiku na mchana. Kwa hiyo Nuhu aliambiwa jenga safina, kwa Mungu kulibakia lisaa hili, kwa mwanadamu ilikuwa ni miaka 100. Alipomwambia haya, ingia kwenye safina, baada ya siku 7 itaipiga mvua dunia, kwa Mungu zilibakia sekunde amini pointi 3. Yaani wiki moja pointi 3. Yaani pointi 3 kwa Mungu, kwa mwanadamu ndio hiyo wiki moja. Amen. Sekunde 3 ndio miaka 7. Amen. Kwa hiyo inahitaji hekima kubwa sana ya kujua hivi. Ndio anasema wenye hekima ndio watakaojua, wale wapumbavu hawataelewa, na wale wajeuri, wakaidi, wafanya maovu wataendelea kufanya maovu. Lakini wenye hekima tu ndio watajua kwamba hichi kinachozungumzwa ni sahihi. Amen. Mimi na wewe tuko hapa. Amen. Tunapata mafundisho ya kweli yenye uzima ya Mungu. Tusubiri 2033. Tumsubiri huyo Yesu. Mimi nabii wa Mungu nimetumwa na Mungu kutengeneza njia ya kanisa. Na nimekwambia Yesu anakuja 2666. Sawa. Na mwisho wa dunia 2673. Yaani katika hii 6000 Mungu alimuumba mwanadamu siku ya 6. Katika siku ya 6 ndo Mungu anamaliza kila kitu na ulimwengu mzima. Siku ya 7 ndo ile miaka 1000 ya watakatifu. Si ndio? Tunaanza upya. Sawa, nikakwambia kwenye kitabu cha Ufunuo nikakwambia Gogu na Magogu sio binadamu. Binadamu anaishia hapa mwaka wa 2600 ndo mwisho wa mwanadamu kuwepo duniani. Siku ya 7 miaka 1000 ni watakatifu tu. Hakuna binadamu wa kawaida ambaye si mtakatifu atakuwepo duniani. Kwa hiyo Gogu na Magogu sio binadamu. Ni nani? Nikwambia tutajua huko mbele. Sawa. Na tumepata kufahamu kupitia kitabu cha Enoch, Gogu na Magogu sio binadamu wa kawaida. Ni hao kwa sisi tunaita alien, lakini Biblia imesema Gogu na Magogu. Kwa hiyo mimi kama nabii wa Mungu nimetuma ujumbe huo, nimepewa kuleta huo ujumbe, sawa. Na nilijaribu kuukwepa, lakini Bwana akawa ananisisitiza, anakuja kuniambia, ananisisitiza niseme mpaka nikaamua kusema, si ndio? Na nikapewa maandiko yote ili kukudhibitishia kupitia maandiko, sawa. Nasema hivi, kama Mungu aishivyo, sawa. Kama hiyo mahesabu ni ya uongo, Yesu atakuja 2033. Kama hizo hesabu ni uongo, hayo makanisa na watu mnaosema kwamba Yesu anakuja 2033 mara 2030 mara 2020. Sasa kama mimi nasema uongo, tunamsubiri Yesu 2033. Asipotokea basi ya kufaa usikilize ninachokuambia. Usikilize nilichokuambia. Tutaona mwisho wao hao wanaosema hivyo. Na ikishatokea ikapita, watasema Yesu amegairi, tulielewa vibaya, tulitafsiri vibaya. Watatengeneza tena mwaka mwingine. Kumbuke pale kama kanisa la TAG wakishirikiana na waasisi wa Reinhard Bonnke, wa lengo lao lilikuwa kuja kuhamasisha hicho kitu. Nchi nzima wanatembea wanapiga injili, lengo lao lilikuwa kuhamasisha hicho kitu. Na Mungu akashuka hapo akasema watu mimi sijawatuma. Na yani ni havitoki kwangu, mimi sijasema kwamba nakuja 2033. Yaani Mungu ananiambia hapo kanisani. Ndio ananiambia nikamnyang'anye mchungaji Mike. Haya. Huyu alisema Yesu anakuja baada ya siku 10. Akarudi tena akasemaje? Oh, ni tulielewa vibaya, tulielewa vibaya. Amesema kwamba anapozungumza siku 10 maana yake muda ni mfupi sana.
Sasa wakati unapewa ujumbe ulishindwa kuuliza, ukaeleweshwa kwamba miaka 10 kweli, akwambia kwamba maana yake muda ni mfupi. Napokuambia miaka muda ni mfupi. Siwapingi wote wanaoleta ujumbe huo, ila najaribu kuwaelewesha wanapopewa maono na Mungu, wanapopewa ujumbe na Mungu waelewe. Amen. Kwani mimi nimeshaonyeshwa mara ngapi kanisa likinyakuliwa? Mimi mwenyewe nimenyakuliwa mara 3. Nimesikia raha ambayo sijawahi kusikia duniani. Na Yesu amekaa ndani yangu, nimesikia raha ambayo sijawahi kusikia duniani. Ile furaha, ule upendo wa Kristo ndani yangu ni tofauti na ile raha ambayo naipata wakati ya kunyakuliwa, raha isiyoelezeka. Haipo sehemu yoyote hiyo raha, huwezi kuipata sehemu yoyote. Nimeisikia. Alafu anasema Waroma na Waislamu ndio wanaomchelewesha Yesu kuja kunyakua kanisa. Kasikiza ushuhuda, nani anachelewesha unyakuo? Nimeshaeleza hapo nani anachelewesha unyakuo. Yesu ananieleza. Ndio huo ushuhuda. Sasa mimi mwenyewe nishaambiwa huo ujumbe, nishapewa ujumbe kama mara 2 au mara 3, lakini neno lake halibadiliki. Yaani Yesu ule ujumbe wake ameutoa kwamba mwisho ni wakati fulani, ni huo. Kwa hiyo wewe anakupa ujumbe ili kuendelea kukusukuma, kukupush uendelee kufanya kazi yake, kuendelea kufikisha ujumbe wake kwa watu. Kwa sababu kwa Mungu miaka 600 iliyobakia kwetu sisi kwa Mungu ni masaa 6 ambao ni nusu siku. Sawa? Kwa sasa hivi sisi tuna nusu siku, hatuna siku nzima. Sisi tuna nusu siku, hatuna siku nzima. Kwa hiyo hesabu ya kimungu kwamba hakuna muda. Ndio maana Mungu anakazana. Mungu anapoleta ujumbe wake mara nyingi hatumi kwa kipimo cha kibinadamu, analeta kwa kipimo chake cha kimungu. Alafu kisha ndo nakueleza kipimo cha kibinadamu kikoje. Amen. Takeni sana karama za rohoni ili kujifunza na kujua mengi. Amen. Mungu akubariki sana katika hili ambayo nimekueleza, kizazi hata kizazi. Kizazi cha kwanza kinakuwa ni cha muda gani? Nenda kasome habari ya nyakati na wafalme, chukua kila mfalme alikuwa akitawala naishi miaka mingapi, jumlisha, utapata majibu. Mimi sitaki kwenda huko. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Toka nani mpaka nani vizazi, Adamu mpaka toka Ibrahim mpaka Yesu, vizazi 40 na vingapi? Na viwili. Nenda kapige mahesabu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Amen.